Daf kaeto watiek atieka.
Ndugu zetu wale wote nakuja kuomboleza kifo baba yetu Kohani Bishop na wageni, mjambo nyote, mrembe handi mrembe ya huzuni. Nafikiri Nairobi mko nyote, Nairobi mko nyote, Nairobi County, Nairobi County, Nairobi County, Nairobi County. Wakati mkono tuwaone. Nafikiri kwamba ndugu Daniel na madugu zake tunaofanya kazi nao kwa Nairobi ni wale ambao wamejitolea kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, na tukaona kwamba sisi tukue hapa kwa ajili ya kumfunga kamba na kwa ajili ya kuomboleza pamoja na yeye. Nafikiri mzee ambaye amelala ndio wa kupindukia. Hata kama alikuwa anaombea ukoani, nilikuwa mahali hapa na mzee ameenda na familia babangu mzee ambaye amepaki, hiyo nafasi tutaichukua na muona kwamba hili boma limesimama kwa ajili mzee ameondoka, majukumu imebakia nini? Kwa hivyo nawashukuru viongozi ambao tumetembea nao hapa tukiwa Nairobi kwa kuja kufunga mwenzetu kamba, na Mungu wa majeshi awabariki sana. Kwa majina ni sema tu baba kwa bye bye. Sema kwa bye bye. Sema kwa bye bye. Tembea salama. Kwa majina ni Evangelism Nairobi, Deputy Kivuli, Evangelism Nairobi County. Mungu awabariki. Asante.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viongozi wote wa kanisa na msalimu kwa jina la Yesu. Mjambo, jambo tena. Kanisa kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitasema pole kwa familia ya kohani wetu, mama pole, na ndugu yetu Dan na mandugu zake wengine. Nasema tu kwamba poleni sana kwa msiba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa tu mfupi kwa maneno. Tumekuja hapa kama marafiki, mimi nasimama kama rafiki na tuko na marafiki hapa ambaye tumefuata ndugu yetu Daniel. Daniel ni rafiki wetu wa karibu, tunafanya naye kazi kule Nairobi, iwe kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi zetu za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru amekuwa kiongozi wetu mzuri, tumefanya naye kazi vizuri. So wakati kama jambo kama hili linapotokea, tumesema sisi pia tuweze kufika mahali hapa, tuweze kusimama na yeye. So tasema tu kwamba kwa wale wote marafiki ambao mmefika, tasema asanteni sana kwa kufika kwenyu. Mimi majina yangu naitwa Reverend Justus Ochieng Makoha, nilikuwa naongoza kule Nairobi kanisa la Kayole, kwetu ni kule Busia. Kule Busia. Nasema Mungu wa Israeli azidi kusimama nanyi na azidi kuwatia nguvu familia na wageni wote. Nasema asanteni sana kwa kufika kwenyu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa viongozi wote wa kanisa, wale wamekuja kwa harusi ya mzee, na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo ya Yesu. Mimi kwa majina naitwa Pastor Daniel Ouma, nikiwa Nairobi. Nimesimamia kikundi kinaitwa Jopolo Welfare Nairobi. Nimesimama hapa kama katibu mkuu wa hiyo group, na tumeleta pole zetu katika hii mji, na tunaambia mama wa Jacom pole sana. Pole sana kwa familia yote. Sisi wote tuko nanyi kwa hii shida mko nayo. Ninataka kusema wajopolo wote wale wako hapa wainue mkono wafanye hivi. Ndio hawa wamekuja watu chache, wengine wako kwa kazi mbalimbali, lakini ni hayo tu. Sitaki kunena mengi kwa sababu ya masaa. Mungu aweze kuwabariki na muwe na siku njema. Asante.
Thank you. Adong' gi kamoro matin tatieko atieka. Nyikwa jaduong' oikre.
Nyikwa.